Maana wengi hatukushika nyakati za kizazi kinachokuja, kwamba Mungu, ninatoa sadaka hii kushika nyakati za kizazi changu, nishuhudie baraka na sio maumivu. Kwani ni wazazi wangapi leo ambao wamepata magonjwa kisa watoto wao? Wapo wengine wamepata pressure, wengine wamepata kisukari, lakini chanzo ni watoto wao waliokaa tumboni miezi 9, ni watoto wao waliowasomesha, ni watoto wao waliomlilia Mungu kwamba Mungu, naomba unipe uzao, na Mungu akawapa kwamba unataka uzao, huo hapa. Lakini kuulinda huo uzao sasa ili usiharibike. Baada ya kupata huo uzao, wengi walifikiri kwamba wamemaliza, wakasahau kushika nyakati za vizazi vyao. Lakini yanapotokea kutokea, ndo tunajikuta sasa tunamwambia Mungu, naomba ubariki watoto wangu, Mungu naomba unisaidie ili hawa watoto wasiingie walikoingia, wasifanye wanachofanya. Too late. Lakini kama wazazi tulitakiwa kushika nyakati za vizazi vyetu, nyakati za watoto wetu wa kiume, nyakati za watoto wetu wa kike, kwamba sadaka hii itembee kwenye nyakati za kizazi changu, kisivamiwe, kisishambuliwe, kisirudishwe nyuma, kisionewe, kisiangamizwe, kisiteswe. Tulikumbuka kulipa ada, tulikumbuka kuwapa mitaji, lakini hatukukumbuka kushika nyakati zao.